Nani? Unatoa wapi nguvu ya kuingia kwenye himaya yangu?
Waniuliza?
Sina muda wako.
Huyu mumtoi kafara. Kilicho changu kiguzi. Wanisikia?
Uko kwenye himaya yangu.
Mkuu, nimekamilisha zoezi lako. Kwa sasa nimengoja jibu kutoka kwako tumlete ili tuweze kumtoa kafara.
Sasa mizimu wamekubali damu yake.
Who are you? Who are you? Nyinyi mnawezaje kumtoa kafara?
Wewe ni nani? Unatoa wapi nguvu ya kuingia kwenye himaya yangu?
Waniuliza?
Sina muda wako.
Huyu mumtoi kafara. Kilicho changu kiguzi. Wanisikia?
Uko kwenye himaya yangu.
Umetoka wapi?
Nimetoka kanisani.
Kanisani?
Eh.
Uko na akili mzuri wewe.
Niko sawa. Ni vibaya mtu akienda kanisa?
Kanisa wewe. Kila nimetoka kwa nyumba saa hizi, nimetoka kazi, nimechoka, sijakula kanisa ni kitu gani?
Aki ni vizuri kuomba, ni vizuri.
Kuomba kitu gani? Unaomba kitu gani? Unaomba kitu gani yenye usaidiki?
Aki na venye tuko na shida hivyo.
Uko shida gani uko nayo wewe? Au kuli?
Aki wacha nakula.
Alafu
Wacha tuombe aki.
najua nakwambia wewe kuenda kanisa usikiangi. Uamue kitu moja saa hizi. Aidha kanisa ama kwenyu.
Aki naenda kanisa. Aki mimi ndaenda kanisani.
Sikiza nimekwambia. Kanisa kitu gani?
Aki naenda kanisani.
Okay, umeamua kanisani.
Mm.
Ndio mimi nikosa kukula kwa sababu yako, si ndio? Fanya aje? Enda saa hizi kwa nyumba utoe vitu zako kwenda kabisa.
Aki.
Nisikupata kwa nyumba. Nimekwambia nisikupata kwa nyumba. Ah, toka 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 toka, sitaki kusikia.
Aki kanisa. Aki ni kuomba tu.
Ah, toka toka. Umesema kanisa, enda kabisa, nisikupata kwa nyumba.
Aki.
Narudi na nakwambia nikirudisha mguu yangu kwa nyumba nisikupata kwa nyumba. Chukua kila kitu yako uende. Unasikia?
Aki.
Nisijaribu nakwambia hivyo.
Basi afadhali.
Nisikiza wewe.
Aki.
Usifanye kufanya kitu kibaya wewe.
Aki nisamehe.
Enda kwa nyumba.
Na aki kanisa ni mzuri.
Nikupate kwangu tena wewe.
Aki kanisa aki.
Nikakupata kwangu.
Sasa nafanya aje? Lakini mimi napenda kanisa. Unajua kanisa ni kitu ingine mzuri sana. Sasa usipoenda kanisani na venye tumekuwa na shida nyingi hivi, si ni mzuri unaenda kuomba Mungu anakusaidia. Ai, mimi siendi nyumbani. Hata afadhali niende nilale kanisa.
Ako wapi?
Ah!
Ameenda wapi sasa?
Mizimu wamekasirika.
Umesema ni shilingi 10.
Eh.
Hapa umetoa mawe ngapi leo?
Hapa mani 1 2 3. Unajua tu sikuwa na hesabu lakini siko zinaweza kuwa more than, zinaweza kuwa less than 200, less than nini 50.
Haifiki.
Hey, kwenda huko.
Wewe ni mmoja kati ya wale machizi. Kwa sababu huwezi niambia tima hata sijui ifiki 20. 50.
Bana mani kutoka hima kutoka asubuhi. Eh, ni ngumu bana.
Leo nawe, leo nawe.
Eh?
Leo nawe.
Hata kwani uzinai na nimenao kwa uso.
Haya.
Samahani. Habari zenu?
Mzuri.
Naomba tu unionyeshe njia ya kwenda kwangu.
Njia kwenda kwako? Kwani unaishi na sisi? Sisi tunakujua, sisi tunajua kwako, tunajua penye unaishi.
Mnisaidie tu nijue kwangu.
Wewe jamani chizi.
Wewe uko sawa?
Toka hapa mjinga.
Anu.
Kamalume sana nono kenyikhana khwirume mala ebe khu emotoka yino ese mbe conductor ewe obe driver mala emotoka yino khunyala khukhola ekasi.
Nikukhwamisya Peter, ekasi yino seli ya mundu mulala ta namwe si?
Ekasi yino seli ya mundu mulala ta.
Mwenya vijana bano ili mutoka yino inyala yakenda bulayi sana.
Na abele khocha khureba nandi emotoka yino khwama mundu mulala anyala kalipa silingi 20.
Khusayi.
Khusayi khwama emutoka yino ita. Ata khusilingi 500 500 elamilana.
Mala aba sewakhole bulayi chomba.
500 500.
Aba wakhole bulayi chomba.
Sikila khwabone petroli yanine.
Petroli yaninile.
Yabone sina?
Ruto kakhuninisilekho maisha.
Ata inange ekhole eri yabona nga nendukha endi.
Manga!
Ita. Yabone.
Nabone sasa sawa chomba.
Ita.
Nabone sawa.
Hivi kwa nini mwanamke anapenda kunifuatilia? Biashara zangu anaingilia. Nikifanya hii, nikifanya hii, lazima aingilie. Mbona anapenda kufuatilia biashara yangu? Ya kwanza nilijaribu ikafeli juu yake. Tena ya pili ndio hii ninajaribu inafeli juu yake. Walela atanitambua. Wacha nikutane na huyu mama. Amenizoea sana huyu mwanamke. Wacha nimtafute. Atanijua. Kwake ni kidani na kwanga huko. Wacha niende nimtafute. Tenda atanitambua. Asante sana madam, umejileta. Nilikuwa nakuja kutafuta. Yaani wewe nikifanya kazi yangu unanizuilia. Ya kwanza nilitaka kutoa kafara, ukanizuilia. Yaani nakuuliza, nina nini yako nikupatie saa hii saa hii? Ya pili ndio hii. Una shida gani na mimi mwanamke? Nina nini yako? Umenichosha, umenichosha wewe mwanamke. Kwa taarifa yako umenichosha. Umenichosha na kueleza ukweli. Umenichosha. Na leo nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Tachana na mimi. Nataka leo iwe mwanzo na mwisho wewe kunifuatilia maisha yangu. Wachana kufuatilia vitu zangu ninavyovifanya na kukomesha sasa hivi. Unajifanya mjanja, unajifanya mjanja sivyo?